Kapteni Khatibu amesema hayo wakati wa ziara ya kukagua shughuli mbalimbali za maendeleo na changamoto katika skuli hiyo, ikiwemo ujenzi wa madarasa na uhaba wa vikalio. Amesema serikali imekuwa ikitoa fedha nyingi katika kuimarisha sekta ya elimu ili kuhakikisha wanafunzi wanasoma katika mazingira bora, hivyo ni jukumu la walimu kwenda sambamba na azma ya serikali kufanikisha malengo yake.
Mimi nawaomba wanakamati waendelee kuwa pamoja na kuwashawishi wazee waweze kufika hapa na kuziona hizi changamoto ili tuweze kuzitatua kwa pamoja, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba unapoona ndo unapoamini. Ukweli kama tutachukua juhudi za kuwaalika wazee au wale ambao tunawahisi wana kipato kidogo, unamwita tu atamsikia aje, lakini alafu unampitisha mle madarasani, basi naamini kwamba ataweza akaona chochote na akasaidia, kwa sababu madarasa yote kwanza yanahitaji angalau mafeni. Watoto wanapata tabu kweli, haiwezekani kusoma katika hali ile alafu ukategemea matokeo yawe mazuri.
Mwalimu mkuu wa skuli ya Bububu Bwana Saidi Hemedi Nasoro amesema kwa kushirikiana na uongozi wa kamati na wazazi wa wanafunzi wa skuli hiyo wameweza kujenga mabanda mawili ya kusomea na kufanikiwa kuyaezeka. Naye mkurugenzi wa manispaa ya wilaya Magharibi A ndugu Saidi Juma Ahmada amesema uongozi wa manispaa kwa kushirikiana na baraza la manispaa Magharibi A uko tayari kusaidia sehemu ya ujenzi katika skuli hiyo ili kuondoshea usumbufu wanafunzi.
Na naweza nikasema kwamba tutakaa pamoja na mwalimu mkuu tuangalie namna gani ya kuweza kusaidia skuli ya Bububu kuweza kufanikisha yale matatizo madogo madogo na iwe katika utekelezaji wa Baraza la Manispaa Magharibi A kuweza kusaidia kile ambacho tayari tutakao kufikia kwa pamoja, kujua kipi tutaweza kusaidia.
Mapema katika risala ya skuli hiyo iliyosomwa na mwalimu Bi Mkubwa Abdurrahman imesema mbali na mafanikio yaliyopatikana bado wanakabiliwa na changamoto ya maabara.
Kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi imepelekea changamoto mbalimbali. Moja, tumelazimika kuua staff ya walimu na kuua chumba cha kusomea. Pili, laboratory inatumika kama darasa. Tatu, wanafunzi wanafanya mitihani nje ya darasa tena chini. Nne, tunashindwa kufanya weekly test na monthly test ambazo ni njia moja ya kuwafanya wanafunzi wetu waweze.
Nikiripoti kutoka ziara ya mkuu wa wilaya Magharibi A, mimi ni Hamisi Mohamed.